Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sarah. Bado tuko na mwanadada Sarah. Kuna picha zake hapo bwana ambazo zinapostiwa na mimi nasema si mbaya na kusogezea kama ambavyo naiona moja kati ya picha safi ambayo inamuonesha Sarah katika tabasamu fulani hivi murua. Watu wanasema shem kama shem, tunakukubali kinyama. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful. Huyu akaja akasema mwanzilishi, akaweka emoji za moto kwamba eti Sarah ndo mwanzilishi wa nini, labda mwanzilishi wa matukio kwa Diamond Platnumz au mwanzilishi wa Diamond kimapenzi au mwanzilishi wa nini labda. Lakini hapa anasema Sarah kama Sarah, shemeji kama shemeji, mwanzilishi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bora Mange Kimambi usimpe connection ya Diamond. Sasa enzi hizo jamani, hata hayo mambo ya kurekodiana nadhani hayakuwepo kabisa. Utandawazi ulikuwa sio kama ambavyo ulivyo kwa sasa hivi. Zamani ilikuwa ikitoka connection ilikuwa ni maajabu kweli kweli, watu wanashangaa. Lakini sasa hivi watu zinatoka connection siku mbili watu wameshasahau, wanaendelea tena na shughuli zingine. Kesho tena mwingine anaachia tena connection, watu wanaiangalia, hawastuki kwa sababu imeshakuwa ni kitu cha kawaida sana. So huyu hapa anasema Sarah bwana, cha msingi usije ukampa Mange connection ya Simba na Masimba Dangote. Pia akaja akasema nimekupenda sana Sarah, you are so beautiful. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz please marry her. So manake hapo watu wanamuomba Diamond Platnumz amuoe Sarah. Akasema kwamba Sarah haujui, you are so beautiful, asikwambie mtu. Huyu akaja akasema kwamba mrembo Sarah my wee. Akaja akasema mdomo mbaya kweli kweli. Akasema kwamba Mondi akupigie kwamba Mondi akupingie, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kiboko ya Zuchu, pasha kiporo, mama tupate hela ya mtaji sie. Kwamba Sarah bwana ndo kiboko ya Zuchu na kipasha kiporo tu maana yake uhakika wa pesa mtaji anaupata. Wewe unajuaje kama wapashe viporo? Kwa sababu kwamba jamani, maisha yanabadilika sana. Kesho mnamuona na gari kali. Kwamba bwana Sarah, kesho msishangae watu kumuona yuko ana drive ndinga kali kweli kweli. Maisha yanabadilika, maisha yana formula. Huyu akaja akasema pia kwamba team Sarah tujuane hapa. Huyu akaja akasema you look so beautiful mwaya, shem kama shem, nimekupenda sana Sarah, wewe ni mzuri sana. Ulikuwa wapi wifi wa taifa? Kwa sababu kwamba lips za mwanamke ndio uchi wake, ana lips nzuri juu na chini huyo. Pia akasema kwamba alicheka nyie jamani, kwa sababu kwamba wifi please, naomba uniburuzie huko kitoto cha mwaka 2000. Kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana. Sawa kwamba kweli mgomba hapa alikuwa anamaanisha kweli ng'ombe hazeeki maini. Pia akasema kwamba umependeza sana, tunasubiri sana, tunasubiri sana. Akaja pia kwamba anasemaje? Hasa kwamba Sarah mrudiane sasa na Simba. Kwa sababu kwamba naomba namba ya mganga wako Sarah please, umependeza sana Sarah wa Simba. Akasema kwamba Sarah miaka 20 mbele tena basi utarudiana na Simba na Masimba Dangote. Umesikia Zuchu kakimbia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba viatu kama vya wifi Sarah vipo dukani kwetu, karibuni sana. Yakaja akasema Sarah tunaye na tunatamba naye. Yakasema kwamba ushakuwa star dada. Ushakuwa star dada yangu. Anasema kwamba Simba kisha kubless haina gambambamba. Yakaja akasema chezea Diamond wewe ushapata ustar tayari. Kwa sababu kwamba jibrand shosti, jina likuwe upige pesa. Kwa sababu kwamba Beyonce Sarah wewe uko beautiful, kwa kweli na kukubali sana. Kwa sababu kwamba niwe mkweli kabisa, Mimi nakupenda sana na inaonesha wazi Nasibu bado anakupenda hata wewe, sio kwa kumkumbatia kwa hisia kiasi kila hisia. Nina imani kabisa Diamond huyu ndiye atakayekuwa mke wako inshallah. Anasema ile video ya makumbato ina naiangalia kila siku. Wa kwanza ni wa kwanza tu. Anasema kwamba bila wewe kumpiga matukio Diamond Platnumz asingetoka haraka. Anasema kwamba ile nyimbo ndo ilimfanya atoke. Wewe ndo mke, nimekaa pale. Akaja akasema umeona Kwa sasa kwamba baada ya Simba kukuzungumzia, tegemea kupata wafuasi wengi na interviews za kutosha. Ni muda wako sasa wa kutangaza bidhaa zako kama wewe ni mfanyabiashara. Yakaja akasema tumekuona Sara uliyechangamka, uliyemchanganya Simba. Mbona umefanana sana na mama mkwe? Kwa sababu kwamba Sara wanaenda kamwambie, kwa sababu kwamba huu ndo muda wako wa kujibrandi Sara. Basi usikae kizembe. Kwa sababu kwamba wifi wa taifa Sara, hii ni kiboko aisee. Da, anasema kwamba tushajaa tayari kwako. Kwa sababu kwamba that is au sio? Yasa kwamba Shemela, kwa sababu kwamba tutolee Mpemba hamtaki kule. Yakaja akasema kwamba ndo ushatoka kimaisha, ila kwa nini ulimwacha jamaa? Hauoni unajuta? Punguza tamaa kidogo. Anasema kwamba ila sasa hivi umekuwa na alama miguuni kama mtu uliyekoswa na bomu. Yakaja akasema kwamba toba, mbona ghafla? Kwa sababu kwamba kwa nini haujajiita Sara kamwambie? Kwa sababu kwamba kumbe hata Insta haukuwa nayo. Du, nimelia sana. Akasema kwamba kiboko ya Zuchu. Kwa sababu kwamba we ni mzuri tu, hata akuoe leo unafaa. Wewe ni mzuri tu, hata kama Diamond Platnumz akuoe leo basi unafaa. Natamani nione picha zako za kipindi hicho, nione jinsi ulivyokuwa unawaliza. Kwa sababu kwamba binti Tifa mtupu, ungezana Diamond Platnumz watoto wangelikuwa true copy ya Mama Dangote.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.